Wewe bodyguard wewe, mbona unatokea?
Kwa ajili ya testimony yako ya kutamka baraka na ikatokea. Piga makofi na vigelegele kwa sababu siku ya leo ni ya kwako. Kutoka ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa umekumbatia miujiza yako. Iwe ulienda kwa mganga ukatoa hela, ukatoa ng'ombe ili uzae. Siku ya leo mtumishi wa Mungu anakwenda kusimama kutamka baraka juu ya tumbo lako. Anakwenda kutamka baraka katika nyumba yako. Anakwenda kutamka baraka kwenye tumbo lako la uzazi, mwana wa Mungu. Kaa vizuri ukaone mambo makubwa katika ratiba ya leo. Kaa vizuri ukamwone Baba akitamka juu ya tumbo lako, akatamkie tumbo lako baraka, akalitabiria kupata mtoto, kwa sababu mtoto yuko kwa mganga. Ulimwacha kupitia ng'ombe, kupitia mbuzi, kupitia chochote ulichopelekwa kwa mganga. Leo Baba anatamka kitu kwa ajili ya tumbo lako, anatamka kitu juu ya kazi yako. Iwe ulienda kwa mganga ukapeleka chochote ili ukae katika kazi, matokeo ukafukuzwa. Leo Baba anatamka neno tu, unakwenda kumiliki kazi mpya. Leo Baba anakwenda kutamka neno, unakwenda kuona mambo makubwa kwako. Leo anakwenda kutamka neno juu ya hatima ya ndoa yako. Iwe kuna kitu uliingiza katika nyumba, leo anakwenda kukitoa. Anakwenda kutamka neno, unakwenda kushika kimeng'oka. Leo unakwenda kuona mambo makubwa kupitia baba yako. Kaa vizuri ukaone ratiba ya leo itakavyokuwa na kitimtimu. Jumapili iliyopita baba alipita tu mapepo yakasalenda. Leo unakwenda kuona mambo makubwa kupitia madhabahu hii. Baba alikanyaga tu ilianza mapepo yakaanguka. Leo ni mara 7 7 7, utakwenda kuona mambo makubwa kupitia madhabahu hii. Utakwenda kumwona baba yako kiroho akiingia kiroho tofauti kabisa. Leo ni siku ya kwenda kukutoa katika laana za familia, laana za ukoo, laana za kila namna. Iwe familia yenu ilitambika, iwe ilifanya chochote kile, leo Baba anakwenda kutamka neno, unatoka katika maagano ya mizimu, maagano ya laana, maagano ya mapepo. Unajiuliza kwa nini mimi nimekuwa ni mtu sifikii malengo. Leo kibali ya Bwana anakwenda kutamka neno, unakwenda kuondoka ukiwa na mafanikio yako. Leo Baba anakwenda kutamka neno moja tu, unakwenda kupasua mawingu. Leo ni siku yako kwa sababu baba yako amekaa wiki nzima akitafuta uso wa Mungu kwa ajili yako, mwana wa Mungu. Leo unakwenda kuona mambo makubwa kupitia madhabahu hii. Leo unakwenda kumwona Mungu mzima mzima mahali hapa. Kaa vizuri na watumishi wa Mungu, mwambie Mungu usinipite kuanzia mtumishi wa kwanza hadi mwisho. Wanakusogeza birikani ukaingie, ukabebe jawabu lako. Baba atakapofika akatamke neno, uondoke umekumbatia miujiza yako, uondoke umebeba kile ambacho umekijaza katika kifua chako, kile ambacho kimekuwa ni kilio. Leo unakwenda kuondoka na majibu, kwa sababu Baba anakwenda kufuta laana zote, anakwenda kutamka neno moja, ushindi unakwenda kufuata, mwana wa Mungu. Iwe ni ndoa haina amani, kuna maagano yalifanyika, leo unakwenda kukutana na furaha ya maisha yako. Iwe ni afya imegoma, leo anakwenda kutamka neno, unakwenda kuona uzima wa afya yako. Ulikuwa umiliki uzima wa kudumu, leo Baba anakwenda kufuta laana ya magonjwa, anakwenda kufuta laana ya magonjwa, anakwenda kuondoa laana zilizokuwa zimekithiri katika familia. Leo mnakwenda kuona mambo makubwa, wana wa Mungu. Tembea na watumishi wa Mungu vizuri, wasikilize watumishi wa Mungu kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Baba atakapofika pa mahali hapa, anatamka neno moja, unaona ushindi mkubwa mbele. Anatamka neno, unakwenda kuona ukiwa na nguvu mpya. Hiyo ulikata tamaa ni malaana, mwana wa Mungu. Leo Baba anakwenda kutamka neno, utakwenda kuona nguvu ya tofauti Baba atakapokanyaga katika hili anga. Utakwenda kuona nguvu mara saba. Jiachilie mbele za Mungu siku ya leo, ukaone ukuu wa Mungu ukifanya kazi katika maisha yako. Kafungue Zaburi ya 51. Naomba mkafungue Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 mstari wa 3 na wa 4.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina mtumishi.
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Mstari wa 4.
Amina.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
Nenda watano mtumishi.
Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu